Abigail Chams baada ya kuweza kushindwa katika tuzo za BET mwaka 2025 katika kipengele cha Best New International Act, sasa ameweza kufunguka mwanadada Nandy kwamba licha ya yeye Abigail Chams kuweza kushindwa, ameonekana kama ni mshindi baada ya kuweza tu kuingia kama moja kati ya watu ambao wanawania katika kipengele hicho.
Kwanza nimpe hongera sana, kufika tu pale na kukanyaga ile red carpet ya BET ni kitu kikubwa sana, na amewakilisha nchi. Yeye ni mshindi, yaani kufika tu pale yeye tayari ni mshindi, kwa sababu hawezi kutokana na washindi wawili, watatu, wanne, lazima achaguliwe mmoja kutokana na wao. Lakini kwetu sisi yeye ni mshindi, na kwa mashabiki zake yeye ni mshindi. Aendelee kutengeneza mziki mzuri as always, tunamtakia kila la heri.
So haya ndo maneno ambayo Nandy aliweza kuyafunguka, lakini nataka tu nikukumbushe kwamba mwanadada Abigail Chams ameweza kuingia katika kipengele hicho akiwa anashindana pamoja na watu tofauti tofauti kama vile Shallipopi kutoka Nigeria, lakini pia Diara Sukdin kutoka Afrika Kusini, lakini pia Diara Yaro kutoka Ufaransa, lakini pia Odiera kutoka Uingereza, KWN kutoka Uingereza, lakini pia TXC ambaye anatoka Afrika Kusini, Amabi kutoka Brazil, lakini pia ambaye aliibuka mshindi ni Ajuli Costa kutoka Brazil ambaye yeye ndo alikuwa mshindi katika kipengele hicho cha Best New International Act. Sasa nataka nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz naye ashawahi kuitwa kama moja kati ya watu ambao wanawania katika kipengele cha Best New International Act ambapo yeye alishindwa, lakini moja kati ya watu ambao walifanikiwa kuweza kupata tuzo za BET alikuwa ni Rayvanny, ambapo aliweza kuwania katika mwaka 2017 na aliweza kuwania katika kipengele cha International Viewers. Sasa aliweza kushinda na kuweza kuleta matokeo chanya sana na baadhi ya watu wengi sana kuweza kufuatilia muziki wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz aliweza kuwania katika kipengele cha Best New International Act ambapo ilikuwa ni mwaka 2014, mwaka 2016 na mwaka 2021, lakini hakuweza kushinda. Lakini kwa upande wa Rayvanny baada ya kuweza kuitwa tu mwaka 2017 aliweza kupata tuzo ya BET akiwa ni moja kati ya wanamuziki ambao walileta mapinduzi makubwa sana katika game ya muziki wa Tanzania na watu wengi sana kumpongeza. Hata pia kwa upande wa Harmonize aliweza kumpongeza. Sasa kwa mwanadada Abigail Chams imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweza kuitwa kwenye tuzo za BET, na utaratibu ulikuwa ni kupiga kula kwa njia ya kulike kwenye post ambayo ilikuwa imetumwa pale ya BET, lakini pia alikuwa na collaborate pamoja na msanii. So ni kwamba Abigail Chams, baadhi ya Watanzania wengi sana waliweza kulibeba hili jambo kama kitaifa zaidi, na aliweza kupata likes za kutosha kabisa, watu wengi sana wakienda kuhamasisha kwamba hii tuzo lazima irudi hapa hapa Tanzania, na Abigail Chams yeye aliweza kuwaomba watu waweze kumpigia kula na aliweza kupigiwa kura za kutosha kabisa, lakini bahati imekuwa sio upande wake tena, na Ajuri Costa kutoka Brazil ameweza kushinda bana tuzo hiyo hapo ambayo ni tuzo ya Best New International Act, na mwanadada Nandy ameweza kufunguka kwamba kufika tu pale sio swala dogo, ni swala ambalo linahitaji mtu uwe kwanza na vitu vingi. Sasa hata yeye kuweza kufika tu pale ameonekana kwamba ni mshindi, kuweza kukanyaga red carpet ile pale sio swala dogo, ni swala ambalo kidogo linahitaji nguvu kubwa sana ya wewe msanii kuweza kufika kwenye tuzo za BET ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni msanii ambaye unatoka Tanzania, lakini pia unafahamika hata pia BET. Na hata pia tumeweza kumuona Abigail Chams akiwa anahojiwa na page kubwa za duniani kama vile Rolling Stone, lakini pia kuna redio tofauti tofauti ambazo zimeonekana ni redio ambazo ni kubwa zaidi ambazo Abigail Chams ameweza kufanyia mahojiano pamoja nazo. Sasa imeonekana ni matunda ambayo Abigail Chams ameanza kuyavuna taratibu taratibu, licha tu ya kutokupokea tuzo hizo hapo za Best New International Act ameweza kupokea mwanadada kutoka Brazil na yeye kuweza kurudi mikono mitupu kwa hapa Tanzania. Abigail Chams mpaka sasa hivi hajaweza kupost jambo lolote kuhusiana na kukosa kwake kwa tuzo za BET, hajaweza kusema jambo lolote mpaka hata kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, hata pia kwenye normal post hajaweza kuposti jambo lolote. Bana, tupe mtazamo wako wewe mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now. Bana, uko na mtazamo gani? Usiache kusubscribe, kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. Chao chao.